Kwa hiyo time yetu ndo hii hapa. Hello brother.
Halo.
Yes, ni aje brother?
Sorry, mambo vipi?
E bana, fresh, unaongea na Gamedi.
Ah, nani baba?
Poa sana. Kwetu leo bana ni BUSHOKE Day na wimbo wako wa Mume Bwege ndo wimbo ambao tumeuchagua kwa ajili ya kukumbuka mziki wa Bongo Flava kama TBT ama Throwback Thursday, na tamani kufahamu pia vile ambavyo mwanzo kabisa upatikanaji wa wimbo huu wa Mume Bwege na vile ambavyo mlifanya mpaka tukaipata hii ngoma ambayo ilifanya vizuri Tanzania.
Asante. Wimbo wa Mume Bwege idea ilikuwa tayari, na huu wimbo wa Mume Bwege si mimi ambaye niliuandika mwanzo mwisho.
Yes.
Kuna jamaa mmoja anaitwa J Silky ndo aliuandika kitambo, tulikuwa kwenye studio fulani ya Only Records, yani alikuwa anauimba kama freestyle. Sasa kilichotokea ni kwamba mpaka by the time mimi na rekodi album, J Silky hajakuwa amerekodi kitu chochote. Kwa hiyo mimi nikawa natafuta nyimbo za kuweka kwenye album yangu, yaani nikaa tu kama natafuta idea tofauti. Kwa hiyo nikiwa studio kwake J Silky, kuna wimbo wangu mmoja hivi alikuwa anaupenda. Kwa hiyo akaniambia, Naruta, mimi naomba wimbo. Unaona, naomba huu wimbo mimi nataka niuandikie. Nikaambia sawa basi, wewe chukua wimbo afu mimi nipe ile idea ya kipindi hicho kwa tunaita Awe Mama Wewe, ilikuwa bado una jina hilo mwana. Kwa hiyo mimi wimbo ulikuwa na verse moja, kwa hiyo mimi na wala beat ilikuwa haipo. Kwa hiyo mimi wakati na rekodi albamu yangu nikaenda kwa P-Funk, Soggy Doggy nakumbuka ndio alikuwa producer. Kwa hiyo Soggy Doggy akaanza kutengeneza beat na Bizman wakapiga beat, mimi nikaimba pale pale, wakatengeneza pale pale siku hiyo hiyo, na mimi nikavesha mashairi pale pale, nikamaliza nikawaachia. Kwa hiyo P-Funk ndio akaja akamix. Basi baada ya hapo ikaendelea kama ilivyoendelea, ikawa historia
Oh, je, na ina maana huyo jamaa yeye hakufanikiwa kutoboa kwenye mziki ambaye alihusika kuandika hiyo ngoma ya Mume Bwege.
ya kufanikiwa kutoboa kwenye muziki. Yeye alikuwa ni producer, by the way alikuwa ni producer kipindi hicho, lakini hata sasa hivi producer wenyewe ameacha. Kuna kipindi akawa anafanya kazi TBC, lakini sasa yupo kwenye media, ni mtu wa media, lakini aliwahi kufanya wimbo wake mmoja wa R&B, lakini nimesha usahau. Jamaa mmoja hivi ana sauti kubwa sana, sauti ya bass hivi mrefu hivi, anaitwa Jay Silky.
Okay. Kwenye chorus kwenye ile ngoma Mume Bwege kuna sauti fulani nzito hivi zile awe mama we, yani ilikuwa kama Jose Chamilion, ikawa kama Benjamin Mambo Jambo. Sijui ilikuwa ni sauti zako au kuna watu ambao walikusaidia pia kwenye kuingiza sauti.
Hapana, zile sauti zote nimeingiza mimi, nimebadilisha sauti tu. Zile sauti zote nimeweka mimi. Kwa nyimbo yote nimeimba mwenyewe.
Okay, wakati una hit kipindi kile kukawa na mashati fulani hivi yanaitwa BUSHOKE. Yale mashati yalikuwa na kora kama mbili, yalikuwa na kora fulani hivi na mikono mikubwa mikubwa hivi, mikono fulani hivi kwenye zile engo za kwenye mikono karibu na usawa wa saa, watu wakawapatia jina yale mashati kwamba ni mashati ya BUSHOKE. Sisi tulikuwa wadogo hivi, kulikuwa kuna uhusiano gani yale mashati na wewe? Ulikuwa una umiliki wowote au ilikuwa ni nini pia?
Yani mimi mwenyewe kwa sababu si kitu ambacho mimi nilikiname, ile ilitokana kwa watu. Kwanza hata tukianza hata huo wimbo wenyewe Mume Bwege, huu wimbo huo ulikuja, mimi nilikuwa niko rekodi, sikuwa nimeupa jina. Kwa hiyo wimbo ukaja ukatoka wenyewe, ulipokuja kutoka mimi watu wakaja kuniambia oya, kuna nini, kuna wimbo wako umetoka unaitwa Mume Bwege, mkali sana. Kaambia Mume Bwege wimbo gani? Umeona, lakini nimeshafikiria nikasema kutokana na ile story inawezekana wimbo, lakini nikaa sina uhakika, je umetokaje? Basi nikaja kukuta kule wimbo watu wanao, sijui ulitoka vipi, watu wakauita hivyo Mume Bwege, basi na mimi ndo nikaendelea nao hivyo hivyo. Sasa tukija kwenye mashati pia, mashati ilikuwa ni style ambayo mimi nilivaa tu, na hilo shati ambalo mimi nilivaa, ambalo sasa mimi niliambiwa bwana kuna mashati yanaitwa mashati ya BUSHOKE. Na washikaji zangu wengi wanauza nguo, kabana kuna mashati yako mwanangu, kuna mashati yako ya BUSHOKE bana, mimi nayapenda sana, yanapatikana wapi? Sasa mimi hapo sijui, sina idea wanaongelea nguo gani. Nikaja nikaona mashati. Hilo shati lenyewe mimi kiukweli, hilo shati la kwanza ambao watu waliita BUSHOKE, mimi hilo lenyewe original nilivaa kwenye mtumba. Umeelewa? Yaani mimi nilinunua shati kwenye mtumba, nilipita sehemu fulani nikapenda ile shati. Nikaona shati nzuri, nikalivaa, likanipendeza. Basi hata wakati naenda kupiga na naenda kutengeneza cover ya album, nikalivaa ile shati.
Umeona? Basi watu kutoka pale ndio ngasikia bana watu wamelipenda, na baada ya pale akaanza kuja mengi. So I wish kama ingekuwa kuna uwezekano kama kuna kampuni tungeweza kufanya hivyo, kwa sababu kwa uwezo nilikuwa sina, lakini ni idea ambayo tu imekuja yenyewe, na mimi sio kama nilitengeneza, ni watu tu wenyewe waliona ile shati, basi ikawa hivyo, watu wakafanya biashara.
Okay, ninachofahamu pia kuhusiana na album zilikuwa zinagongwa kopi kwa Muhindi, lakini ile master anabaki nayo yeye, wewe unapewa kopi ukauze huko na vitu kama hizo. Na wewe uliachia album kipindi hicho, kwako ilikuwaje usambazaji wake?
Ilikuwa ndio hivyo hivyo, album ilikuwa ni mtindo ule wa zamani kwamba master unapelekwa kwa mwingi, mwingi anagonga kopi, anakuwa anakujulisha tu bwana, hapa umegonga kiasi hiki kiasi hiki. Kwa hiyo kopi zilienda, na ni moja kati ya wasanii ambao niliuza kopi nyingi. Yaani sio kopi nyingi kwamba yani kwa mujibu wa wao walikuwa wanasema bana, hapa wewe unagonga kopi nyingi kiasi kwamba hata wasanii nini waandishi wakaanza kuniuliza. Sasa mimi niliposikia hiyo mambo ya kugonga kopi nyingi ndio nikaanza kidogo kuwa mtata, nikaanza kidogo kuwasumbua Wahindi kutaka kujua nawezaje kuhakikisha kopi zimetoka kiasi hicho. Kwa hiyo ndio ilienda hivyo mpaka mwishoni tukawa tuna kama kaugomvi fulani na Wahindi, kwa sababu nilikuwa nataka sana kujua ni jinsi gani, kwa sababu huwezi kuambiwa tu bwana unagonga kopi nyingi alafu hizo kopi zenyewe hujui zikoje, wanatoaje, umeelewa? Kwa hiyo kutoka hapo ndio kidogo mpaka tukaenda mpaka kwenye misunderstanding, lakini ni kitu ambacho ni cha kawaida tu kwenye maisha.
Okay, kuna sehemu unasema kwamba wewe ulikuwepo umekaa maskani, kuna jamaa wanakuambia bana, tumesikia wimbo wako Mume Bwege, alafu wewe mwenyewe ukawa uelewi Mume Bwege ndo wimbo gani, kwa sababu mlikuwa mnaita mama we na vitu kama hizo hapo. Ina maana utaratibu wa kupeleka ngoma radio mara baada ya kurekodi studio ulikuwa wa nani?
Ngoma nilikuwa nazo mimi na management, kipindi kile nilikuwa niko na Ruge. Sasa inategemea iko hivi. Sometimes unajua ukiwa na wimbo kuna mtu ule unamwamini. Unasema sikio la mtu fulani naliamini, hebu nipe asikilize wimbo afanye ndiye. Yule pale namwamini, nataka niafune, namwambia kabisa wimbo ni exclusive, sijautoa, naomba sikiliza nipe majibu. Sasa naye huenda akashare na mtu, na mtu akashare na mtu, ukaenda mpaka ukaja ukamkuta DJ, ukashangaa tu wimbo unapigwa mtaani.
Hivi kumbe ulishafanya kazi na marehemu Ruge?
Ya Ruge ndo ambaye alisimamia ile project.
Kuna ngoma inaitwa Mama Roda ulifanya na Jose Chameleone.
Sure.
Yes, ilikuwaje kufanya kazi na Jose Chameleone? Nakumbuka kipindi hicho Jose alikuwa ni superstar East Africa, alikuwa ameiteka East Africa, Tanzania ilikuwa kama nyumbani, yani alikuwa mkubwa sana. Ilikuwaje ile tag ya kupata nafasi ya kufanya kazi na Jose Chameleone?
Mimi nilienda Uganda kufanya show.
Yes.
Sasa Uganda kufanya show, kwenye ile show na Chameleone alikuwepo. Kwa hiyo tukakutana backstage. Sasa Chameleone alishangaa sana na Waganda wengi walishangaa kwamba ule wimbo wa Mume Bwege ni wimbo wangu. Umeona, wakasema wimbo sisi tunajua wa msanii mwingine. Yaani kwanza wenyewe wengine walisifia Mr. Nice, wengine walisema wanasema kitu we did not know about you. Kwa yaani sisi tumejua tu wimbo na kingine tunaona wimbo ni mkubwa kuliko wewe. Yaani walivyoniona wakasema wimbo ni mkubwa kuliko BUSHOKE. Kwa hiyo Chameleone akawa amependa kile kitu, akaniambia wimbo ni moja ya nyimbo ambazo zimenisumbua sana akili. I wish kama mimi ndo ningeuimba wimbo. Kwa akaniambia napenda tufanye ngoma nyingine. Nikamwambia poa, nilikuwa nirudi kwa basi usirudi ili turekodi wimbo. Nikaenda kesho yake studio, nikakuta kuna beat, alianza kutengeneza ile beat. Basi alipotengeneza ile beat mimi nikaanza tu kuflow na melody. Yaani ilikuwa very easy kwangu mimi, yani kuliko yeye, yani kwa sababu mimi ile Chameleone mwenyewe ni producer. Kwa hiyo na yeye ndo alo produce wimbo wa Mama Roda, yeye ndo kapiga beat mwanzo mwisho. Kwa hiyo alipoanza tu kupiga ile beat, mimi maneno tu yakawa na flow pale pale. Yeye anapiga mimi na flow. Kwa hiyo pale pale nikawa naingiza vocal zangu. Usiku huo mimi nikaingiza vocal zangu zote wala sikurudia. Nikamwachia yeye ndo akabada hajaingiza, mimi nikarudi zangu Tanzania. Kwa hiyo alipomaliza ndo akanitumia.
Huwa inanichanganya sana pale napotafuta huu wimbo. Unakuta kuna sehemu ni Jose Chameleone featuring BUSHOKE, kuna sehemu ni BUSHOKE featuring Jose Chameleone. Leo tuambie hii ngoma nani ni mmiliki?
Ule wimbo ni kwa mimi binafsi naweza nikasema ni wimbo ni BUSHOKE and Chameleone. Lakini Chameleone alikuwa na wazo kwamba tufanye wimbo, lakini hakuwa na idea kwamba tufanye wimbo gani. Umeelewa? Hakuwa na idea tufanye wimbo gani. Kwa hiyo kilichofanyika wakati tuko studio, ameanza kutengeneza tempo kwanza, tempo ya aina ile. Tempo ya aina ile. Basi mimi pale pale ndo mistari ikaanza kumtoka. Kwa hiyo melody tukaanza kupatia hapo.
Umeelewa? Na mpaka mimi naondoka Uganda yeye alikuwa bado hajamaliza kutengeneza verse zake. Yaani mimi ndio nilikuwa nimemaliza. Kwa hiyo mpaka mimi niko Tanzania ndio kamaliza verse zake.
Tatizo moja ambalo naliona kwa nyie wasanii ambao mmeanza muda mrefu au wasanii wa zamani, usimamizi wa kazi zenu kama haujakaa vizuri hivi. Wakati mwingine unaweza nikaa natafuta wimbo wa BUSHOKE ukakuta upo kwenye zaidi ya akaunti 5 ama 6 na kuendelea huko. Yaani haupo kwenye akaunti moja. Sijafahamu ni wapi ambapo mnakwama katika usimamizi wa kazi zenu, hususan kwenye majukwaa ya kusikiliza muziki.
Hicho ni kitu ambacho kina hata ukiuliza watu wengi ambao wapo kwenye nini ambao wanadili na nini, wanadili na mambo ya social media expertise, ni kitu ambacho tunawaambia sana kwamba kwa mfano kama mimi nimewaambia kwamba waweze kutengeneza nini ile ID ili nyimbo zangu ziweze kutambulika, kwa sababu unakuta zamani kila mtu alikuwa anaweza akaposti vile ambavyo anaona yeye. Mtu mwingine alikuwa yupo Uganda kapata wimbo yeye mwenyewe kaposti, umeelewa? Mimi kabla sijaposti ameshaposti, kwa sababu kumbuka zamani haijakuwa biashara, ilikuwa tu ni kitu kama promotion. Kwa hiyo kila mtu tu alikuwa anafanya bila kujua kama ni biashara au nini, watu tu wakawa wanaposti. Kwa hiyo katika ile posti nyimbo, wengine akaunti zao zikaja kuwa zina viewers wengi, lakini hahusiki na ule wimbo, na alikuwa anafanya tu kama kuposti, kama yani kama promotion, umeelewa? Lakini sasa hivi imeshakuwa kwenye hela, whereby hizo nyimbo inabidi zitolewe, lakini unakuta baadhi ya zile account watu ambao walihold zile account wengine wapo, mwingine hayupo tena kwenye ile account, yaani account ipo tu lakini hamna mtu anayemanage ile account. Kwa hiyo sasa ni kitu ambacho ndio tunaongea na hizi companies ziweze kureport na kuweza kufanyaje, kuweza kuzitoa zile nyimbo. Kumbuka sio kila mtu atakuwa mtaalamu wa kila kitu. Unaelewa? Kwa hiyo hapo tunadili na expertise na ambao ili waweze kudrop hizo account na iweze kubaki account moja.
Nimeona kwa sasa una wimbo mpya ambao umemshirikisha TID. Nataka kufahamu pia upatikanaji wa TID, collab uliofanya na TID, kwa nini TID na ngoma tumeipata hivyo?
Okay, huu wimbo ni wimbo wangu nimefanya mimi, lakini nilichofanya ni baada ya kufanya chorus nikawa nafikiria sana wimbo nitamshirikisha nani. Kwa hiyo nilimtumia TID, nikamtumia TID nikamwambia naomba sikiliza wimbo alafu niambie inakuwaje. Aliposikiliza akaniambia nimeupenda sana wimbo huu, nimeupenda sana. Na akaweka verse kwa sababu pale kulikuwa kuna chorus. Kwa hiyo akaweka verse. Baada ya kuweka verse mimi nikaipenda sana verse yake. Nikasema hii verse imefungua vizuri sana. Nikamwambia Bidadi, hii verse inabidi iwe hivyo hivyo ya kwanza, mimi nitaimba verse ya pili. Kwa hiyo nikapiga verse ya pili. Na sababu ya kumshirikisha, unajua sometimes unaposikiliza wimbo ndio unakuwa unaangalia nani anaweza ukamfaa wimbo. Kiukweli wangeweza kuimba wasanii wengi sana. Hata sasa hivi unaweza ukampa msanii yote hata akafanyia remix, lakini utakuja kukuta kwamba verse ya TID kwa pale mwanzo imefiti vizuri sana. Kwa hiyo music kwangu mimi, kuna watu wengine wanasema kwa nini mshirikishe msanii wote, nyinyi ni wasanii wa kitambo, kwa nini msishirikishe msanii wa sasa hivi? Sasa music kwa bahati mbaya hauko hivyo. Yaani music ni kwamba unapotaka kumshirikisha msanii sasa hivi unamshirikisha Yesu kwa ajili ya business, lakini pia unamshirikisha kwa sababu anaendana na huo wimbo na anaweza akautendea haki. Kwa ule wimbo TID ameutendea haki na naona alikuwa anastahili yeye.
Kwa upande wa TID amekuwa anaponda sana kizazi kipya kutuletea saundi za nchi zingine, mfano wa mapiano, mziki wa Nigeria na vitu kama hizo hapo, lakini mmekuja mmefanya Bongo Flava. Nikadhani kwa sababu TID amekuwa na asili ya kupenda Bongo Flava na vitu kama hizo, lakini wewe ndo mwenye ngoma na unasema ndo ulianza na hii idea, hamjafuata ule upepo wa trending. Why imekuja hivi?
Mimi kitu ninachokiona, mimi niko hivyo tangu zamani, kwa sababu yani huwa sipendi kwamba kwa sababu watu wote wamevaa nguo nyeusi na mimi nivaa nguo nyeusi. Yani kwa sababu watu wote wanavaa miwani, wamevaa miwani. Yani sio kwamba kwa sababu watu wote wamefanya hicho kitu na mimi nifanye. Huwa najaribu kufikiria nje ya box kwamba okay, kila mtu anapiga mapiano. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kila mtu ana expect kwamba kila mtu ataleta wimbo wa mapiano. Yes, ni vizuri na ni vizuri zaidi basi ikiwa huo mapiano yenyewe basi labda kila mtu ataimba tofauti, yani ataleta ubunifu fulani. Lakini sasa bahati mbaya imekuja kwamba kikitoka kitu, yani hata uimbaji yani inakuwa ni vile vile, yani hiyo mapiano inavyopigwa inavyoimbwa ni kitu kile kile, kiasi kwamba kama akiwepo DJ hapo sasa hivi hata kwenye kipindi chako ukamwambia apige kwa muda wa nusu saa au saa zima apige nyimbo za sasa hivi ambazo ziko kwenye hiki, of course atakupigia mapiano.
Lakini itakuwa ni beat ile ile, na ukisikiliza hata flow itakuwa ni ile ile. Yaani wanajaribu kuigana hata kama sio kwa 50%, kwa asilimia fulani 30, wengine mpaka 90%, unaona wimbo kabisa umefanana. Sasa ile kidogo kwa masikio kidogo kwa mimi wanaona kama inachosha, yani inachosha, yani kwamba watu wote mkaimba, kwa mfano uliingia klabu zimepigwa nyimbo mpya za Tanzania zote zikawa za aina moja. Sidhani kama kuna kitu kipo sawa. Mimi nadhani something is not right. Yani inawezekanaje nyimbo zote zilizo nchi zikawa ziko sawa, zinaimba sawa, watu wote mnaamka kitanda kimoja, mnawaza sawa, mnakula, yani inawezekanaje? Unanielewa? Kwa hiyo kuna nini kwamba kila mtu aje na idea yake. Yes, kuna nyimbo zinaweza kuwa zote zimehit, kila mtu aje na idea yake, lakini ikiwa kila mtu kaja hivyo hivyo, kwa mimi binafsi sioni ubunifu na wala haina kuumiza kichwa na sikufichi, yani sio kwamba kuna msanii wote wa zamani au hata kuna mtu anashinda, hata wewe ushinde. Yani kwa sababu ikiwa ni copy na kupaste, na ikiwa siku hizi kurekodi kwake unarekodi kwa nukta nukta, kama wewe ukarekodi ukafuta, ukarekodi kipande ukaunganisha, unaelewa? Alafu mziki ukawa tu ni mziki wa beat na kuongea maneno mawili, ni something kila mtu anaweza akafanya. Kwa hata kama nisipofanya, mtu tu achukulie naweza kufanya the same song and it can be the same. Labda tutakachopishana ikawa ni promotion, yeye promo yake amefanya kubwa, lakini everybody can do mapiano. Hata mimi naweza kufanya piano, wewe unaweza, everybody can do it.
Okay. Kumekuwa kuna kawaida watu saizi wanafanya hizo sound ambazo zinafanana. Kuna baadhi ya watu wanakopi huku, wanakopi huku. Ukisikiliza nyimbo nyingi saizi watu wanazungumzia pombe, wanazungumzia andazi. Naona pia tunapoenda kwenye mashindano, mfano kwenye tuzo, tukikutana na Burna Boy hatupati kabisa tuzo. Unadhani tunakwama kwa sababu ya kukopi sound au ni nini pia, ama ndo lugha pia inatuvuruga?
Huwezi kuchukua kwa sababu umeimba kama yeye, hapo hamna hata competition hapo. Na hata ikiwepo Burna Boy atakasirika sana. Yaani nataka nikwambie, ukiwekwa kwenye category moja na Wanigeria alafu ukaimba kama Wanigeria alafu ukawashinda, watatukana sana hiyo Wanigeria, hata kama umeimba vizuri. Kwa sababu wenyewe wanajua makofi itakuwa ushinde. Ila kwenye business kawaida ni sawa, mtacheza mtafanya, ila inapokuja kwenye competition Wizkid hawezi kukubali ukachukua tuzo alafu yeye atakaa pembeni. Hata atakwambia next time usiweke jina lake kwenye upumbavu huo.
Nimeona pia umeachia wimbo mpya. Sijajua nini mashabiki zako pia wategemee kutoka kwako BUSHOKE. Ngoma mpya imetoka na uko na TID.
Hapo la msingi kuombeana dua tu, kazi zinakuja, na ndo kama hivyo kuumiza kichwa kidogo, kwamba kwa sababu hata hiyo kutoa wimbo tu wa Bongo Flava ambao umekaa kama hivyo kwa kipindi hiki, inamaanisha huo nao ni ubishi. Kwa mtu mwingine asingeweza hivyo, angeogopa, angeona kwamba nawezaje kupoteza muda nifanye wimbo kama huo. Lakini hicho ndio kitu ambacho mimi napenda, kwamba unafanya kile kitu roho inataka.
Kama watu wanahitaji kazi zako au wewe wanakupataje? Maana akaunti ni nyingi sana za BUSHOKE ambazo zipo huko mitandaoni.
Okay, watu wanaweza wakacheki wimbo kwenye YouTube account, ukiandika tu BUSHOKE nyimbo zote zinakuja na zipo kwenye platform zote zote. Na my social account unaweza kunicheki kwenye Instagram, napatikana @BUSHOKE.
Okay, kama ni jambo la kukamilisha pia tukamilishe.
Bana, mimi ninachowaambia raia ni kwamba tu tupendane, hakuna la zaidi hapo, watu waenjoy muziki mzuri, hakuna sababu, muziki ni muziki. Ya hivyo haina mambo ya timu timu, si mambo ya nini, yani muziki ni muziki. Penda muziki wa mtu yote, hata kama mtu yuko Njombe huko na ana kipaji kuliko BUSHOKE na Diamond na Alikiba, mpe support, sio tu utegemee kwamba aliyekuwa kwenye TV ndo mkubwa au paka mtu apige mapiano ndo aimbe vizuri. Mtu anaweza akawa anaimba hata yani kinyumbani kwao, lakini akawa ni mwanamuziki mkali sana, inabidi umpe support. Kwa kama unapenda muziki mzuri, unapenda burudani, hivyo na burudani, maisha bila burudani hayawezekani. Kwa hiyo tujitahidi kupenda burudani nzuri na maisha yanakuwa mazuri zaidi. Tukipenda burudani fake fake, maisha yanazidi kuwa more fake, yani maisha yanakuwa ya kuigiza sana.
Asante kwa muda wako kaka.
Salut, salut baba, kazi njema.
Nashukuru sana. Bana, huyo ni BUSHOKE. Nadhani kuna vitu ambavyo umevipata na leo ilikuwa ni BUSHOKE Day. Hebu tuziache hizi dakika chache tupate burudani pia muziki kutoka kwake DJ Jose Maseho ikae poa.